Our first single yenye ilikuwa ili blow up ilikuwa actually inaitwa Nimso, ilikuwa na Holy Dave. Nimso, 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 tulikuwa Mayangi, tulikuwa kaa 2021.
Oh.
So hiyo ndio ilikuwa the first one to like blow up, blow up.
Okay.
Ngori ilikuwa the first like national, let's say like a national song.
Oh, okay.
Ilikuwa sasa, ilikuwa everywhere, wamadha, watoi, kwa club, kila mahali. That was Ngori.
Yeah, 'cause mi sasa niliwadiscoverga na hiyo itakuwa ngori.
Sasa hapo from there ndo sasa tuliachana na rap kabisa. Kuna ukienda mass market Kenya, uende like extra commercial, ukicheki marapa wengi, ukishaenda tu hivi unakuwa like, nirudi tena kwa maboom hapa hivi, kwa wasee kadhaa hapa hivi, haiwezi. So from there, because we had written that song kama a rap song, kwenda kwa Saint P. Saint P is one of the best producers, by the way. I don't know if you guys know Saint P. Kwenda kwa Saint P, akatupea that raga beat.
Oh.
And then tukasema, ama unaonaje si we tuimbe Ananishangazagana? Once we did that, ikatoka.
Ulala, yeah.
Tukacheza na melody and we saw how guys like reacted to melody.
Yes.
It was like, because we always wanted to sing, but tukitoka hiyo community ya hip hop ilikuwa like ukiimba una sell out, buda, umekuwa msoft, sijui nini.
Yeah.
So una chill. So once we went that way,
Yeah, si ni soft life, eh?
Yeah.
kila mtu anataka soft life. So tukaishia na tukaenda na tukaenda, and that's how up from Ngori sasa ikakuwa like sasa tunafanya more like melodic stuff.
Yeah.
So sometimes tunaweza chukua beat yenye inagonga like kapuka heavy and then we rap on it.
Yeah.
Kuna mangoma kama Kameshika ama Dance ya Kanisa ama those ones, but most times sasa inakuwa melody. Yeah, inakuwa melody.
Yeah, 'cause I think after hapo tu imekuwa tu niyo trajectory.
Bamba mbaya nini ina noma. Hata Didi, whatever he does now, but like if I actually nikaeka akili yangu kwa aseme nataka kurap, I can actually do it.
Yeah, I know. Alafu pia I think at the end of the day tukifanya music tunatry ku entertain wase.
Yeah.
So I think that's one element that susahau. Alafu pia kitu ingine nimekam kulearn with time ni ukiangalia hizo countries kaa kina States, eh? Those underground artists ama hardcore hip hop artists, kuna fan base and it's a spending fan base.
Yes.
Yes.